Tunatupa huko Afrika Magharibi, yani nchini Nigeria. Leo hapa kuna huyu bidada anaandaliwa kwa ajili ya ndoa yake. Bidada anaitwa Courage. Ikabidi ashike simu yake kwa ajili ya kumpigia mume wake mtarajiwa. Huku kwa mshikaji simu ikaita, ikabidi aidake kucheki hivi, alikuwa ni mpenzi wake bana, lakini mshikaji alikuwa bado amelala. Basi mshikaji akaipokea pale, akasema hi baby. Akasema ah, Mungu wangu Stani, usiniambie kwamba bado hujaamka. Akamwambia kwani yeye tayari amekaribia kumaliza makeup yake ili kujiandaa kuelekea kanisani. Akasema ah, uhakika anajua kwamba leo anatakiwa kwenda kufunga ndoa, hivyo acha anyanyuke aende akayapige maji, baada ya hapo atinge vyuti vyake. Akamwambia basi sawa, nakupenda. Stani naye akasema nakupenda maradufu. Sasa wakati Stani amemaliza kuzungumza na simu, akapitisha mkono wake kwenye paji la uso. Kucheki hivi ni damu. Akawa anajiuliza hii damu imetoka wapi? Ndo akakumbuka sasa jana alikuja na mwanamke alitoka naye klabu na alikuwa amelewa kishenzi. Sasa ile kumfunua hivi, oh, hii kitu ilimshtua. Mwanamke aliyekuja naye jana usiku amekufa na leo anatakiwa kwenda kufunga ndoa. Heheya. Ikabidi arudie kwa mara ya pili kumtizama, kuangalia hivi damu, kachoma choma sijui na kitu gani. Sasa hii ndio inazidi kumpagawisha unaambiwa. Mjomba akitazama mikono yake imeenea damu, ikabidi anyanyuke kwa mara ya tatu ili ahakikishe tena. Akafunua lile shuka akatizama tena, lakini hey, hali ni ile ile tu. Kachanganyikana mjomba, anajiuliza hichi ni kitu gani ambacho kimetokea. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la One Last Bite. Stani amekaa hapa kwa muda mrefu sana bila kupata majibu. Basi ikabidi tu anyanyuke atoke pale, lakini akitizama kwenye kitanda kuna damu zinabubujika. Stani amekuwa akizunguka ndani kwa muda kama vile kuku anatafuta pa kutaga. Yaani kila akiutizama mwili wa huyu bibie anazidi kuchanganyikiwa. Mara akajihisi kama kichefuchefu, ikabidi akimbilie washing room. Akafika akaanza kurudisha chenchi. Baada ya hapo akafungua maji kwa ajili ya kujisafisha. Basi Stani kamaliza kunawa, lakini kichwa kimejaa mawazo vibaya mno. Na ukumbuke kuwa anatakiwa kwenda kufunga ndoa, lakini bado anajiuliza kama Stani hajafanya hili tukio, je, ni nani aliyefanya hivi? Stani ikabidi arudi tena kule chumbani. Sasa akiwa hapa chumbani kwake anajiuliza afanye nini, mara akasikia kama kuna mtu akibisha hodi mlangoni kwake. Oh, hili ni tatizo. Heyo MTZ! Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Basi Stani ikabidi kushuka kwenda kuangalia ni nani ambaye anabisha hodi. Sasa kafika hapa uoga umemtanda, anajiuliza afungue ama asifungue, maana ajui ni nani ambaye anabisha hodi hapa. Kwanza kabisa ikabidi aelekee kwenye dirisha achungulie ni nani. Hey, akachoka. Atakuwa ni nani? Mbona ameshtuka kiasi hichi? Ikabidi tu kwanza ukaze moyo, akaufungua mlango, akamshika mkono akamvuta ndani. Alikuwa ni rafiki yake bana, anaitwa William. Sasa yeye mwenyewe anashangaa kuna nini? Sasa William anamuuliza kitu gani ambacho kimemkuta, lakini mshikaji anahema kama mwehu. Akamwambia ah, unanipranki kwenye harusi si ndio? Akamwambia au ulikunywa sana unajisikia kichefuchefu? Akasema kuna tatizo. Akasema hapana bana, hakuna tatizo. Stani akasema kuna tatizo. Kuna tatizo. No, naomba uniambie tatizo gani? Stani akamwambia kwamba kule juu kuna tatizo. Stani akamwambia nifate. Lakini akamuuliza kwamba hakuna mtu yeyote aliyekuwa na kufuatilia. Mshikaji akasema hapana. Basi washikaji ikabidi wapandishe juu. Sasa Stani pamoja na Williams wakawa wamefika chumbani. Stani akamwambia William kwamba amejaribu kumwamsha huyu mtu lakini haamki. Ikabidi kwanza na yeye asogee, lakini divertise la kwanza anakutana na damu zinachuruzika. Sasa ile kulifunua hivi shuka, akakimbia huyo. Anauliza ni nini hichi? Stani mwenyewe anadai kwamba hajui, ameamka tu asubuhi na amemkuta akiwa hivyo. Sasa hapa kila mmoja akawa amechanganyikiwa na hawajui watafanya nini. Mara punde simu ya Stani ikawa inaita, alikuwa ni college bana ndo anayepiga. Anajiuliza sasa itakuwaje kuipokea simu ndo kipengele. Williams akamwambia anatakiwa kuipokea hiyo simu na atulize wenge, hivyo anatakiwa kuzungumza kama hakuna chochote kilichotokea. Mshikaji akaipokea, hey baby. Akamuuliza vipi, upo tayari? Akasema ndiyo, yeye ndo anajiandaa sasa. Akamwambia tu anatakiwa kuwahi kwa sababu hataki kufika kanisani kabla yake. Akasema baby, hii ni harusi yetu, hivyo natakiwa kutafuta kitu kizuri zaidi kwa ajili ya kupendeza, hivyo nipe muda tu kidogo, nitakuwa nimefika huko. Baada ya hapo akamwaga kwa kumwambia kwamba nakupenda. Sasa kwa kuwa washikaji wanatakiwa kuwahi kwenye harusi kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa na yamebaki masaa mawili tu, Williams akatoa wazo akasema kwamba wanatakiwa kuuchukua huu mwili na kwenda kuutupa sehemu yoyote ile. Kwa upande wa Stani ikawa kama vile ni ngumu kwake.
Lakini mwisho wa siku anatakiwa tu kukubali, kwa sababu anatakiwa kufunga ndoa, na endapo tu kama hili tatizo litagundulika basi itakuwa ni msala kwake. Sasa alichokifanya Stan, ikabidi aende kumuita mlinzi, ikabidi amtume supermarket aende akamchukulia wipes kwa ajili tu ya kumtoa eneo la tukio. Sasa mlinzi akawa anauliza wipes za nini na wakati anaenda kufunga ndoa? Ndo akakumbuka sasa, akasema oh, sawa, za kwa ajili za kufutia makeup si ndio? Akamwambia hebu nifuatie huko. Kwa hiyo bosi nifuate ngapi? Akamwakia ndo akafata sasa. Sasa wakati tu mlinzi ametoka ndo akapata nafasi ya kuutoa ule mwili nje. Basi wakautoa pale, wakauingiza kwenye gari kisha wakaondoka. Sasa wakiwa barabarani kuelekea kwenda kuutupa ule mwili, mara wakakutana na maaskari, wakawapiga mkono pale, wakasimama. Washikaji ikabidi kushuka kwa ajili ya kuwasikiliza maaskari. Maaskari wakasema kwamba wanataka kuisachi hii gari. Lakini swali ni kwamba kwa nini maaskari wanataka kuisachi hii gari? Huyo afisa mmoja akasisitiza kwamba wanatakiwa kusachi kwenye buti. Stan akasema kwenye buti hakuna kitu, lakini afisa akakomaa kishenzi, wanatakiwa tu kufungua yeye akague. Williams akasema kwamba kuna sehemu wanatakiwa kuwahi ili wawahi kurudi kwa sababu kuna sehemu wanaelekea kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Maaskari wakagoma, wanataka kukagua wajue ni kitu gani walichokibeba. Maaskari wakasogea moja kwa moja mpaka kwenye buti. Walivyoona tu hapa kuna tatizo litatokea, ikabidi wawatandike pale. Waliwachezeshea alafu chap na haraka wakazama kwenye gari alafu wakatembea washikaji. Basi wakafika moja kwa moja mpaka kwenye huu mto, wakautoa ule mwili kwenye gari, wakasogea nao mpaka hapa kando ya mto, wakaubembeza kwa pamoja, kisha wakautupa ule mwili kwenye maji. Basi baada ya kuutupa ule mwili, wamehakikisha kwamba wamefanya jambo lao kwa usalama, kisha wakaondoka eneo la tukio. Huko upande wa bibi harusi anaelekea hatua za mwishoni, yani kashamaliza kila kitu. Mara akatokea Rosie, huyu ni rafiki yake na bibi harusi. Oh Mungu wangu, unaonekana vizuri kabisa. Akasema ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, sijawahi kumuona kabisa bibi harusi mzuri kama hivi. Unaambiwa Rosie alimwaga sifa kama zote kwa college. Akamuuliza mpambaji, tayari kila kitu? Akasema ndiyo. Akasema yani, siamini kabisa kama ndoto yangu inaenda kutimia hivi ya kufunga ndoa jamani. Rosie akamuishi akasema hongera sana shoga yangu. College akasema hebu ngoja kwanza nimpigie Stani. Basi ikabidi ampigie Stani pale, lakini simu ya Stani haipatikani. Akasema Stani simu yake haipatikani. Rose akasema lakini alikuwa anapatikana asubuhi, pengine labda kuna watu wengi wanampigia simu, hivyo ndio maana ameamua kuzima, ukizingatia na leo ndio siku yake ya harusi. Basi kwa kuwa tayari wameshamaliza kila kitu, ikabidi wanyanyuke chap na haraka kwa ajili ya kuelekea kanisani. Sasa huku napo Stan na William ndio wanafika nyumbani tangu walipokuwa wameelekea kwenda kuutupa ule mwili. Sasa Stan anashuka kwenye gari, mlinzi akamuuliza, bosi, ulienda wapi tena? Anasema amerudi hapa lakini hajamuona tena. Kumbuka alimtuma supermarket. Mlinzi anashangaa kumuona bosi wake mpaka sasa hivi hajajiandaa na anajua kabisa bosi wake anaenda kufunga ndoa. Williams akamfokea mlinzi akamwambia afunge mdomo. Baada ya hapo wakatinga ndani. Basi baada ya muda kadhaa washikaji wakawa wametinga nguo zao. Hivyo wanamalizia vitu vidogo vidogo tu ili kusudi waondoke. Lakini punde washikaji kabla hawajamaliza, mara wakasikia kuna mtu anabisha hodi. Stan akamwangalia Williams. William akamwambia tulia. Stan akauliza, ulitegemea mgeni leo? Williams akasema hapana. Williams ikabidi aende kuufungua mlango ajue ni nani. Ila anafungua hivi, alikuwa ni mtoto wa kike. Lakini ni kama kuna kitu anakitafuta humu ndani. Ikabidi wamuulize yeye ni nani? Ana shida gani hapa? Akasema mimi ninaitwa Vera, nimekuja kumtafuta dada yangu. Akasema dada yako ni nani? Mbona mimi sijawahi kukuona hapa kabla? Nimesema nimekuja kumwangalia dada yangu, anaitwa Ella. Alikuwepo jana hapa usiku. Kwa hiyo tafadhali naomba umuite kwa ajili yangu. He, ni tatizo hili. Huku upande wa pili college anajaribu kupiga sana simu lakini hazipatikani. Rosie, simu bado imefungwa. Na unajua ni kwa muda gani tumesubiri ukumbini? Rosie akasema ndio ninafahamu, lakini acha tumpe muda. Nitaenda kumpa muda kiasi gani? Nitampa muda kiasi gani na leo ni siku yangu ya harusi? Rosie akasema mpatie walau hata dakika 20 atakuwa ameshafika. College akasema nitampatia dakika 10 na dakika 10 kama zitakuwa zimepita nitamfuata huko huko nyumbani kwake. Huku napo Vera anamtaka dada yake. Hivi hauelewi Kiingereza? Nimekuambia dada yako hayupo hapa. Una shida gani wewe? Usiniambie kuwa dada yangu hayupo hapa. Alikuwepo toka jana usiku na anadai alimtumia location kuwa yupo hapa. Williams akasema hawataki matatizo asubuhi, na kama anavyowaona wamevaa kwa ajili ya kuelekea kwenye harusi, na hapa dada yake hayupo, hivyo aende tu akaangalia kwenye gorofa zinazofuata. Kwa hiyo unajaribu kuniambia kuwa dada yangu hayupo hapa? E Mungu wangu, hivi wewe ni binadamu wa aina gani? Unataka nitumie lugha gani ili unielewe? Unataka niongee Kiswahili ndio unielewe kuwa dada yako hayupo hapa? Velas akauona mkoba wa dada yake. Hili ni tatizo jingine hapa, kila mmoja akatoa macho.
Huku napo bibi harusi anamwambia dereva kwamba anatakiwa kuendesha gari haraka. Wameamua kumfata bwana harusi nyumbani kwake. Vera akasema huu ni mkoba wa dadangu, yuko wapi dadangu? Stan akasema acha nielezee. Uelezee kuhusu nini? Uelezee nini? Huyo mtu hayupo hapa. Hivyo tu. Vera akasema alinitumia location jana na pia alinipigia video call. Alafu leo unaniambia kuwa dadangu hayupo hapa. Alafu kingine, Vera amekuja hapa kwa sababu leo walikuwa wanatakiwa kusafiri na dada yake. Si akataka kuwapigia simu polisi, ikabidi wamtulize. Vera hakutaka kabisa kuwaelewa, ikabidi atoe simu ili aweze kuwapigia polisi. Lakini muda huo huo wanasikia mtu akigonga hodi kwenye mlango. Lakini kabla tu hajaenda kufungua mlango, maaskari wakatinga ndani. Heheya. Alafu wajomba wameshika chuma za moto mikononi mwao. Vera akasema, afisa, asante Mungu mpo hapa. Akasema nimekuja hapa kwa ajili ya kumuona dada yangu. Alikuja jana usiku na akalala na huyu jamaa. Alafu sasa hivi ananiambia kuwa dada yangu hayupo hapa. Afande akauliza, Mr. Stan David ni nani? Williams akasema, ah, kwa nini unauliza? Williams ikabidi amsonte. Akasema, bwana Stani, upo chini ya ulinzi. Ulimuua mwanamke na kuchukua mwili wake na kwenda kuutupa mtoni. Vera akasema, nini? Unasemaje afande? Dadangu amekufa. Wakasema hawana uhakika kama ni yeye, hivyo itabidi waongozane naye aende akamwangalie kama atakuwa ni yeye. Akasema, bwana Stani, chochote utakachokizungumza hapa kitatumika kama ushahidi dhidi ya mahakama. Afande akaamuru wakamatwe kisha wapelekwe kituoni. Huku napo College pamoja na Rosie ndo wanafika nyumbani kwa Stani. Wanashangaa kumkuta Stani pamoja na Williams wamekamatwa na maaskari. Nini kinaendelea hapa? Ah, Stani, tunaenda kufunga ndoa leo. Mbona mapolisi wapo hapa? Vera akauliza, kwa hiyo huyu ndo mume wako? College akasema ndiyo, tunaenda kufunga ndoa leo. Mwambie mume wako amtoe dadangu. Alilala na dadangu jana, na kile maaskari wanachosema aliuchukua mwili wa dadangu na kwenda kutupa mahali fulani. Rosie akasema mbona sielewi unachokizungumza? Akasema anataka haki. Williams akasema kwamba yeye ataelezea. Sani akaona mambo yasiyo mengi, akachomoa mguu wa kuku kwa afande, kisha akamteka William. Akamwambia afisa kwamba awaambie vijana wake wakae mbali, la sivyo atamshuti. Afisa akawaambia vijana wake wasisubutu kushuti. Huku College anavyoona haya matukio yanazidi, ndio anazidi kuchoka. Mjomba akasogea na William nyuma, kisha akatoroka. Washikaji walipofika hapa nje wakala toyo. Stan akafika hapa akaitupa na bunduki yao kwenye uvungu wa gari mbele. Huku Vera akamwambia College kwamba kwa kuwa mume wake ameamua kumuua dada yake, basi hawezi kwenda bure na hii ndoa yao wala haitofanya kazi kabisa. Baada ya hapo Vera akaondoka. Haya maneno yalimchoma sana College. Maumivu anayoyapitia College yamepelekea kabisa kukata tamaa na ndoa yake, na kwa sasa mfariji wake mkubwa ni Rosie. Najua kama haujawahi kuumizwa, basi huwezi kuhisi kabisa maumivu anayoyapitia College. Washikaji wamekimbia mpaka nyumbani kwa Williams, yaani wanahema vibaya mno, unaambiwa. Stan anasema maisha yangu yamefika mwisho sasa. Una furaha sasa? Hilo ndio tatizo lako. Nadhani una furaha. Aya, tutaelekea sasa wapi? Yaani hapa Stani haelewi atafanya nini na hajui afanye nini. Williams akaanza kumlaumu Stani, alimwambia lakini hakutaka kabisa kumsikia juu ya hilo. Mjomba amechanganyikiwa kabisa, anasema kwamba hataki kabisa kusikia hizo drama kwenye maisha yake. Williams akasema hawana muda kabisa wa kukaa hapa kwa sababu maaskari muda wowote wanaweza wakatinga hapa. Stan akasema sidhani kama tunatakiwa kuondoka kwa sababu hawawezi kufika hapa. Oh, sawa, kwa sababu nyumba yangu ipo msituni ndio maana unasema kwamba hawawezi kutukamata. Sasa wakati wanawaza nini cha kufanya, mara wakasikia mlango ukigongwa, na tena wakajitambulisha kwamba wao ni mapolisi na wanajua kama wapo humu, hivyo wanatakiwa tu kusalenda. Hey, washikaji wakachoka. Sasa swali ni kwamba ni nani ambaye anakuwa na wajuza maaskari kila wanapoelekea? Stan anauliza wamejuaje kama tupo hapa? Hili ni swali la msingi sana. Baada ya muda maaskari wakawa wamepita ndani, lakini hawakukuta mtu yoyote. Washikaji kitambo sana wameshatoroka, wamepitia mlango wa nyuma na wanataka kupanda juu ili watorokee huku. Huku washikaji wanahangaika kupanda ili waweze kuuruka ukuta, na huku maaskari wanawatafuta, lakini hawakuambulia chochote. Basi bana, washikaji wakawa wamefanikiwa kutoroka, wakaja mpaka kwenye hii hoteli. Sasa wakati wamekaa hapa, Stan akamuuliza William kwamba kwa hiyo tunafanyaje? Williams akasema kama tu tutasafisha jina lako basi tutakuwa huru, na kama tu tusiposafisha jina lako basi hatuwezi tukawa huru. Stan akasema lakini mimi sikumuua yule mwanamke. William akacheka kwanza, akamwambia najua hukumuua, lakini polisi hawawezi kuamini hilo, kwa hiyo tunatakiwa kuthibitisha kwamba hauna hatia. Kisha akamwambia nimekuelewa, tupo pamoja kwenye hili. Huku upande wa pili Rose pamoja na Courage wamewaza mpaka wamechoka. Courage akasema kwa sasa anatakiwa tu kuondoka. Rose akasema hivi unafikiria anaweza kumuua?
Angalia Rosie, unachokifikiria kwa sasa hivi hakina umuhimu kabisa. Sheria itafata mkondo wake. Mwili uliokufa ulipatikana, nina uhakika na majibu kuhusu hilo. Kwa hiyo utamtelekeza. Unataka nifanye nini Rosie? Okay, sawa. Hata kama ninataka kumsaidia, yuko wapi? Yuko wapi? Yeye mwenyewe ameshakimbia. Kwa nini hata ningependa kumsaidia? Rosie akasema, lakini Stan hawezi kufanya hivyo, hajamuua yule mwanamke. Huyu unajuaje Rosie? Umejuaje kama hakumuua yule mwanamke? Akasema sijui, lakini tunatakiwa kulichunguza. Babes, wewe ni wakili na nimeona ukiwasaidia watu wengi. Wewe si mtu ambaye ungependa kukaa na kumtizama mtu asiyekuwa na hatia anaenda kufungwa jela. Angalia, najua kuwa una maumivu. Najua kuwa una maumivu makali sana sasa hivi. Lakini unafikiria nini ikiwa mshikaji huyo asiyekuwa na hatia akipelekwa gerezani, alafu muuaji halisi akiwa anatembea tu yupo huru? Angalia Rosie, acha tu polisi wafanye kazi yao. Baada ya hapo akamwambia twende. Huku napo kwa William pamoja na Stani, William anasema kwamba wanatakiwa tu kutafuta suluhisho ili waweze kutoka kwenye hili. Baada ya hapo akasema kwamba anahisi njaa kama vile kichaa, hivyo anatakiwa akatafute chochote kitu ili aweze kupata kitu cha kuweka tumboni. Stani akasema maisha yangu yamefika mwisho, kwa sababu tu alikuwa anataka kupata furaha kwa mara ya mwisho, yani kujiburudisha kwa mara ya mwisho. Anasema ndoa yake imekufa kwa sababu tu ya kutafuta furaha ya siku moja. Na kingine anadai college hawezi kumsamehe kabisa. Kwa hiyo utafanya nini? Hakuna. Akamwambia kwa sasa hivi anatakiwa tu kuiweka hiyo ndoa pembeni, pia hata huyo mwanamke amweke pembeni, afikirie kama mwanaume na ajue jinsi gani anaweza kutoka kwenye hili tatizo. Stan akasema aliniambia kabisa nisije nikamchiti, lakini sikutaka kabisa kumsikiliza. Akasema ulisema kuwa una njaa, si ndio? Basi wewe nenda katafute chakula. Williams akasema sawa, yeye anaondoka, lakini akamwambia mshikaji kwamba asifungue mlango kama tu hajasikia kuwa kuna mtu amegonga mara tatu. Wakati anatoka akamsisitizia tena akamwambia mpaka usikie nimegonga mara tatu ndio ufungue. Basi Williams akamgea mshikaji tano akachimba. Kama dakika 20 hivi zikawa zimepita, William bado hajaja. Stan akiwa humu ndani anazunguka, mara akasikia mlango ukigongwa, na uligongwa mara tatu kama tu alivyoambiwa na Williams. Akajua bila shaka atakuwa ni Williams, akaenda kuufungua ule mlango. Sasa wakati anaufungua ule mlango, hey, walikuwa ni maaskari bana, wakamkamata pale pale. Swali ni kwamba maaskari wamejuaje kama Stan yupo hapa? Na pia kwa nini wabishe mlango mara tatu kama alivyosema Williams? Na je, Williams atakuwa amemuuza mshikaji wake? Lakini hapana. Basi Stan moja kwa moja mpaka utuo. Una chochote cha kuniambia? Stan akasema nitasema nini ambacho sijakisema hapo awali? Sikufanya hivyo, sijafanya chochote. Hakuna mtu anayeweza kutenda uhalifu alafu akakubali. Kila mtu tu angesema kwamba hajafanya. Stan akasema nilikwambia haya mara nyingi. Nilikutana na huyo msichana klabu, tulikuwa na wakati mzuri, tukaenda nyumbani na kisha tulifanya mapenzi, na kisha asubuhi iliyofuata nilipigiwa simu na mke wangu mtarajiwa. Alinikumbusha kuwa tunatakiwa kufunga ndoa leo. Baada tu ya kukata simu, nilimgeukia kitandani nikakuta ameshakufa. Afisa akasema, umeyasema hayo mara elfu, una kitu cha tofauti cha kusema? Kwa nini niseme kitu kingine cha tofauti? Huu ndo ukweli. Unaonekana haupo tayari kutoka hapa, utashtakiwa na mahakama. Na akasema anatumaini kabisa atapewa adhabu kubwa. Basi Williams akaenda kumwambia College kwamba mshikaji amekamatwa. College akasema, kwa hiyo mimi nifanyaje? Mwache tu akabiliane na uhalifu wake. Usiseme hivyo, tunapaswa kufanya jambo la msaada. Msaada kwa nani? He? Msaada kwa nani? Yaani niende kumsaidia mwanaume ambaye alilala na mwanamke mwingine usiku kabla ya harusi yetu? Akasema kuwa anajua kuwa anastahili kila alichokifanya, lakini aliwahi kumpenda na pia aliwahi kumuonesha kumjali. Kwa hiyo anatakiwa kukumbuka hata zile kumbukumbu nzuri walizozipitia. Na kweli College akawa anazikumbuka zile nyakati zote walizozipitia yeye na Stan. Kiukweli walipendana sana, walikuwa wakicheza game pamoja, walifurahi kwa pamoja, yani mambo kibao tu walifanya. Akakumbuka hata ile siku waliopanga juu ya ndoa yao. Baada tu ya kumbukumbu kuwa zimemtoka, akaomba aende akapumzike. Williams akasema walau tu aseme chochote, lakini akasema tu anatakiwa kwenda kulala. Hakumpatia kabisa jibu lolote la uhakika. Baada ya hapo ikabidi aelekee chumbani kwake, lakini kesho yake college akawa ameenda kuonana na Stan kituoni. Stan analetwa hapa, anashangaa kumuona college. Stan akauliza, umekuja kwa ajili yangu? Akasema hastahili kabisa hili, hivyo akamwambia samahani Bwana Stan, mimi ni barista college, nipo hapa kwa ajili ya kushughulikia kesi yako. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kukusanya data. College akatoa simu yake kwa ajili ya kurekodi mazungumzo. Unajaribu kufanya nini tena? Mimi ni wakili wako na nipo hapa kwa ajili ya kuchukua taarifa.
Kwa hiyo naomba uniambie kila kitu kilichotokea. Basi akaseti simu yake kwa ajili ya kurekodi. Stani akasema kwamba siku hiyo ilikuwa hivi. Ilikuwa ni majira ya usiku. Siku hiyo walikuwa wakitoka klabu na mwanamke na walikuwa wamelewa vibaya mno, naambiwa. Ikabidi waelekee moja kwa moja mpaka kwenye gari ya Stani kwa ajili tu ya kuelekea nyumbani. Basi moja kwa moja ikabidi amfungulie bibie mlango wa gari, na hiyo siku William alikuwepo kama dereva. Basi washikaji baada ya kumuingiza bibie kwenye gari ikabidi waondoke, yaani moja kwa moja mpaka magetoni. Akamfikisha bibie akamtupia kitandani. Baada ya hapo akaitoa simu yake akatoa sauti akaiweka pembeni, halafu kazi ikaendelea. Mjomba akakiwasha akasema, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ndo siku hiyo asubuhi yake college akawa amempigia simu. Baada tu ya kuwa amemaliza kuzungumza na college, anakuja kujishika kwenye paji la uso ndo anakuta damu, na hapo ndipo akagundua kuwa bibi amefariki. Baada ya hapo ikambidi tu aingie washing room kwa ajili ya kunawa na kuosha uso wake. Lakini baadaye William akawa amekuja akamwelezea jinsi ilivyokuwa, ikabidi wauchukue ule mwili na kwenda kuutupa mtoni. Wakiwa njiani kwenda kuutupa ule mwili, walikutana na mapolisi kwenye kituo cha ukaguzi. Walifanikiwa kuwatoroka maaskari na wakaenda sehemu fulani kwa ajili ya kuutupa ule mwili. College akauliza iliwachukua umbali kiasi gani kutoka pale kwa maaskari mpaka kwenda kuutupa huo mwili? Akasema ilikuwa ni umbali mrefu sana. Unafikiri ingechukua muda gani mpaka kuupata huo mwili? Akasema pengine labda ingechukua siku moja ama mbili. Hakutarajia kabisa kama wangeupata mapema. Sawa, mlipotoka hapo mlienda wapi? Tulirudi nyumbani kisha tukaenda kwa William. Akamuuliza, kwa hiyo ile siku polisi walimkimbiza kutoka kwake alielekea wapi? Akasema alikimbilia nyumbani kwa William, lakini baadaye polisi waliwapata. Akamuuliza iliwachukua muda gani mpaka polisi kuwapata mara mbili? Akasema labda kama vile dakika 20 hivi. Ndipo wakawa wamefanikiwa kutoroka kupitia mlango wa nyuma. Waliondoka moja kwa moja mpaka nje ya mji, ndipo wakawa wamefikia kwenye hoteli fulani hivi. Baadaye William akawa amehisi njaa, ndio ikabidi aende akatafute chakula, lakini akamwambia kwamba hatakiwi kufungua mlango mpaka pale atakaposikia amegonga mara tatu. Lakini baadaye akawa amesikia kuna mtu akagonga mlango mara tatu, ndipo akaenda kufungua mlango. Pale pale ndio akawa amekamatwa na maaskari. College anajaribu kumwamini Stani lakini bado hajapata jibu, lakini anahisi kabisa kuna mtu amemgeuka Stani. College akawa ameenda kumwambia Rose kwamba kuna mtu anajaribu kumweka Stani sehemu mbaya, na huyo mtu ndio alikuwa akiwapa taarifa maaskari mpaka kupelekea Stani kukamatwa. Anasema wakati wanaenda kuutupa mwili njiani wakakutana na mapolisi, na hata walipojaribu kukimbilia nje ya mji, baada ya dakika kadhaa tu polisi waliwakamata. Kwa hiyo anapojaribu kuunganisha haya matukio, anahisi kabisa kuna mtu wa karibu anayemweka matatani Stani, hivyo akasema kuna mtu wa karibu yake na Stani ndo anayemuhisi. Rose akauliza ni Williams? Akasema ndiyo, lakini akasema kwamba mbona Williams ni rafiki yake mzuri sana. Akasema Williams ni rafiki yake mzuri, lakini bado wana mashaka. Basi college ikabidi moja kwa moja aende nyumbani kwa William. William alivyomuona tu college alifurahi sana, zingatia neno alifurahi. Basi akamkaribisha pale kwa bashasha, college akakaa. College akamuuliza mshikaji, vipi, huko sawa? Akasema alikuwa anajisikia vibaya, lakini actually tu alivyomuona basi yuko sawa. College akauliza, unamaanisha nini? Akasema unajua kwamba huyu ni mwanamke mmoja mzuri sana. Akaanza kumtupia sifa kede kede pale na nini, yani mpaka college mwenyewe akawa anashangaa. Basi mwisho wa siku ikabidi tu afocus na kile kilichomleta. College kuna maswali anataka kumuuliza William. Akamwambia kuhusu ile story ambayo alikuwa anatakiwa kuimaliza hakuimaliza, basi leo anatakiwa kuimalizia. Basi sawa, mshikaji akakubali. Bibi akatoa simu kwa ajili ya kumrekodi. Basi alielezea mpaka dakika kadhaa zilikuwa zimekata. Bibi akauliza ni vipi askari walikuwa wakizipata zile taarifa kila walipokuwa wakitoroka. Pengine labda kuna mtu alikuwa akitoa taarifa na kuwapatia polisi. William akasema hajawahi kabisa kumpatia taarifa mtu yoyote. Pengine labda angelikuwa na rafiki anayemfahamu, lakini hakuna. Hajawahi kutoa taarifa ya aina yoyote ile kumwambia mtu kuhusu hilo. College akasema okay, basi sawa, nadhani tutakuwa tumemaliza. Baada ya hapo ikabidi tu amwage mshikaji. Mjomba akasema unaondoka kama hivyo, nikupatie hata kinywaji na nini? Akasema hapana, ye yuko vizuri. Basi baada ya hapo ikabidi tu aondoke. Afande akasema kila kitu kipo wazi, alifanya uhalifu na ndiyo maana alimuua na akaamua kutupa mwili wake. Najua kuwa wewe ni mchumba wako na unatakiwa kuolewa naye, lakini acha tu nikwambie, huu sio wakati wa kumtetea, huu ni wakati wa kuwa wakili mzalendo. Koleji akasema Ikiwa kama chochote mimi ninachotaka kujua ni zaidi ni mimi kuwa wakili mzalendo. Stani hawezi kuua hata nzi. Akasema huyo mtu ambaye hawezi kuua hata nzi, lakini anaweza kulala na mwanamke mwingine usiku kabla hata ya harusi yenu. Hilo ni jambo la kuumiza zaidi kuliko hata kumuua nzi. Inspekta, hilo sio jambo la msingi. Mtu huyo angefanya uhalifu, ningekuwa ni mtu wa kwanza kumtupa gerezani. Kwa hiyo tafadhali, tunatakiwa kufanya uchunguzi unaofaa. Kwa hiyo naomba unipatie tu ripoti. Afisa akasema basi sawa, nisubiri kama dakika kadhaa na kuja. Basi afisa ikabidi afate ripoti. Basi baadaye college akawa amempigia Vera simu kwa ajili ya mazungumzo ya kifo cha marehemu dada yake. Lakini kwa mara ya kwanza Vera hakutaka kabisa kuzungumza na college. College ilibidi azungumze naye kwa ustaarabu sana mpaka akakubali. Basi Vera akasogeza kiti akakaa. Aya, kwa hiyo unataka nikwambie kitu gani? Akamwambia anahitaji uniambie kila kitu unachokifahamu. Akamuuliza kama yupo tayari aanze kurekodi mazungumzo atakayokuwa wanazungumza. Anasema walitakiwa kusafiri asubuhi iliyofuata, lakini dada yangu alitaka kwenda klabu usiku ule. Sikuwa najisikia vizuri, hivyo nilikataa kwenda. Kwa hiyo alienda peke yake. Nilipokuwa kwenye pati siku hiyo, alinipigia simu. Aliniambia alikutana na watu walikuwa ni wema kwake. Akaniambia anaondoka na mmoja wao kwenda nyumbani kwake. Nilimwambia dada yangu hilo lilikuwa ni wazo baya, lakini akaniambia kwamba hilo ndio jambo lilikuwa la kufurahisha kuhusu maisha, kuondoka na watu ambao asiowajua. Akasema walizungumza mpaka video call usiku ule alipokuwa na yule mwanaume. Akamuuliza, je, uliona chochote kwenye hiyo video call? Akasema hapana, kila kitu kilikuwa sawa, lakini hakufanikiwa kabisa kuiona sura ya yule mwanaume pale kitandani. Ndipo kesho yake asubuhi akawa amempigia dada yake simu kwa ajili ya kuelekea airport, lakini simu yake haikupatikana. Ndipo ikambidi moja kwa moja aelekee alipo dada yake. Kwa hiyo ulipajuaje pale? Akasema dada yake alimtumia location. Ndipo alipomkuta Stani na kumuuliza juu ya dada yake. Akasema kwamba dada yake hajawahi kukanyaga kabisa pale, na hicho ndo kitu ambacho anakifahamu Vera. Kesho yake college ikabidi akaonane na mlinzi wa Stani, akataka kujua ile siku ilikuwaje. Mlinzi ndo akaanza kusimulia jinsi ilivyokuwa. Siku hiyo alikuwa amechili zake kama kawaida kwenye lindo, mara akasikia honi ya gari, alikuwa ni Stani. Basi ikabidi kwenda kumfungulia. Stani akashuka kwenye gari na alikuwa amelewa vibaya mno, na hakuwa tu peke yake, alikuwa na mwanamke. Basi akamchukua mwanamke wake kisha wakaelekea ndani. Na siku hiyo mlinzi alikuwa anailia macho tu, alikuwa anatamani hii mboga ingekuwa ni ya kwake. Lakini baada tu ya muda kidogo, Williams naye akawa ametinga pale, na mkononi mwake alikuwa amebeba kifurushi chenye chakula ndani yake. Akauliza, huyu jamaa kapaki gari hapa, yupo ndani? Mlinzi akasema amefika tu kama dakika 20 zilizopita. Vipi, yuko peke yake? Ah, oga, acha kuongea kama hivyo. Huyu anawezaje kuja peke yake? Haiwezekani, ameshakuja na moto humo ndani. Williams akaona asimsumbue. Alikuwa na vifurushi viwili vyenye chakula ndani yake, hivyo akaona kimoja ampatie mlinzi. Na mlinzi alivyosikia kuwa hichi chakula ni kwa ajili yake, alifurahi huyo. Baada ya hapo, William akamwaga mlinzi na akaondoka. Sasa unaambiwa mlinzi alivyokula kile chakula, alilala fofofo mpaka asubuhi bila hata kugeuka. Anakuja kushtuka hivi, muda umetembea kishenzi, afa akicheki geti liko wazi. Ikabidi kwenda kucheki, ndo akakutana na William, ndo anafika. Akawa anamsimulia kwamba yani alivyolala jana hajawahi kulala kabisa hivi. Anasema nimelala kama vile mpumbavu. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa hiyo siku. Akamwambia asante sana, endapo kama utakumbuka chochote basi usisite kuniambia. Basi baada ya hapo college ikabidi achimbe. Alivyotoka hapo moja kwa moja mpaka nyumbani kwa William kwa ajili ya kwenda kuonana na mlinzi. Akamuuliza bosi wake alirudi muda gani hiyo siku. Anasema ilikuwa ni majira ya saa 5 usiku ndipo akawa amerudi. Na vipi baada ya hapo alitoka tena? Akasema akumbuke kabisa kama alitoka, lakini anachokumbuka kuna chakula alimletea usiku. College akawa anajiuliza chakula? Akamuuliza ulipokula hicho chakula ulilalaje? Akasema madamu, nililala vizuri sana. Basi baada ya hapo akawa amemaliza kumchukua maelezo kisha akawa ameondoka. Kesho yake ikabidi aelekee kwenye ile klabu ambayo siku hiyo alienda Stani. Akamwomba huyo mshikaji aweze kumuonesha yale matukio ya siku hiyo kwenye CCTV camera. Basi mshikaji ikabidi amuoneshe footage zote. Bibi akaandika matukio yote. Baada ya hapo akashukuru na kuondoka. Alipotoka hapo akaenda kuonana na dereva wa William, naye pia akamhoji na nini, akamchukua taarifa zake. Baada ya hapo akawa amemaliza kazi. Alivyomaliza kukusanya zile taarifa, moja kwa moja ikabidi kuja kuonana na Stani.
Anasema amekuja kumtembelea kwa ajili ya kumpa taarifa. Kuanzia hivi sasa muda wowote atakuwa huru. Stani akauliza, unamaanisha nini? Kuna mtu amekamatwa? Akasema hawezi kumpatia taarifa kamili, lakini ni taarifa ya kusikitisha kidogo. Kwa hiyo anatakiwa tu kujua kwamba hii ni mtu huru kuanzia hivi sasa. Hii kitu kidogo ilianza kuleta matumaini na maumivu kwenye moyo wake. Kesho yake college ikabidi kwenda nyumbani kwa William. Basi William akamkaribisha kama kawaida. College akasema, nimekuja kukupa taarifa mpya. William akasema, nilidhani kuwa hii kesi mpaka sasa ingekuwa imeshafika mahakamani. Bila shaka kesi itaenda mahakamani, lakini mpaka Stani atoke. Kweli mpango uko vipi? Marafiki wawili walitoka nje usiku wa klabu. Mmoja anaamua kumpeleka msichana nyumbani na rafiki mwingine anaondoka kwenda nyumbani peke yake. Kwa kuwa tu ni mtu mwenye upendo na ukarimu, anarudi kumtizama rafiki yake mwenye msichana, na wakati huu anarudi na chakula, kisha anawapa walinzi. Anawapa walinzi kile chakula wanakula, kinawafanya walale jinsi ambavyo hawajawahi kulala kabisa. Anaondoka na kurudi. Safari hii anarudi akiwa na taksi, na hiyo taksi anaipaki mbali kwa sababu zake anazozijua mwenyewe. Subiri, unajua sielewi kabisa hiyo stori yako. Unajaribu kusema nini? Akasema, umenikatisha, nilikuwa sijakumalizia, ngoja kwanza niimalizie sasa. Okay, endelea. Kwa hiyo anapokuja na ile taksi anaipaki mbali. Baada ya hapo anaingia ndani, kwa sababu tu tayari walinzi ameshawapa chakula chenye usingizi. Anaingia mpaka kwenye chumba cha rafiki yake, anamkuta akiwa amelala na msichana. Baada ya hapo anafanya mauaji kwa sababu tu alikuwa akimtaka kimapenzi mwanamke wa rafiki yake. Akasema, kimya wewe. Akamwambia huo ni uongo. Kwa hiyo ukweli ni upi William? Akasema, nilifanya hivi kwa sababu yako, ninakupenda na ninakupenda sana, ndio maana nilifanya vile. Kweli unasema nini? Kwa nini unampenda Stani? Niambie. Nilimuua yule mwanamke ule usiku kwa sababu nilikuwa nataka Stani aende jela, sitaki kuona hata picha yake. Pale pale vumbi likatimuka kwenye utope. Heheya. Kwa hiyo ni wewe, si ndio ulifanya hivi kwangu? Koleji akasema alifanya hivi ili mradi tu mshikaji azungumze ukweli. Ilikuwa hivi, koleji ilibidi aanze kuifuatilia ile namba ambayo ilikuwa ikitoa taarifa kwa polisi, na kweli ilithibitika kuwa ile namba ilisajiliwa kwa majina yake halisi, ingawa ilikuwa ni namba ambayo hakuwa anaitumia mara kwa mara. Anamwambia, Mungu alikupa mwanamke mzuri kama huyu, mrembo, mchapakazi na mwenye kujali, lakini ulifanya nini? Ulishia kumpa aibu tu, ulilala na wanawake ovyo ovyo tu. Ikabidi amfungukie kwamba usiku ule alikuja kweli, na alivyofika alimtia bisu yule mwanamke. Ilikuwa hivi, mshikaji kweli alitinga usiku na alikuwa amevaa mavazi ambayo kidogo yalimfanya asijulikane. Mshikaji akachoma ndani moja kwa moja na akawakuta washikaji wakiwa wamelala. Mjomba alikuwa amekuja na dawa ya kupulizia humu ndani, kisha akatoa kitambaa chake na akajiziba puani na akaanza kuipulizia ile dawa, na hii dawa ndio ilipelekea washikaji walale nusu kaputi. Basi baada tu ya kuwa amejihakikishia washikaji hawawezi kusikia chochote wala kuamka, akafunua shuka la bibie. Baada ya hapo akamtia bisu, tia bisu. Hey. Kisha akaondoka. Huku kwenye uhalisia alikula nzito huyo mpaka maaskari wakaliingilia kati. Basi maaskari wakamdaka, akala pingu. Japo mjomba anaenda kuozea jela, lakini anamcheka kishenzi Stani. Sasa leo college anapita kwenye hii mitaa akiwa anazungumza na simu, Stani akawa amemuona, ikabidi amfuate. Stani ikabidi amsemeshe college, akamwomba kama wanaweza kuzungumza walau hata kwa dakika kadhaa. Basi college ikabidi aweke kwanza mizigo yake kwenye gari. Baada ya hapo ikabidi ampe sikio mshikaji. Akasema, college, najua hakuna kitu nitakachokisema kinaweza kubadilisha kile kilichotokea. Kwa hiyo anaomba msamaha, hivyo anaomba nafasi nyingine ili aweze tu kumsamehe kwenye moyo wake. College akasema, nimefurahi tu kuwa nimeweza kuthibitisha kuwa hauna hatia yoyote. Stani akasema alifanya vile kwa ajili tu ya kujifurahisha kwa mara ya mwisho, lakini ilikuwa tu ni upuuzi ule aliofanya, hivyo anaomba thamani. Akamwambia huo upuuzi wa mara ya mwisho ndio uliharibu kila kitu. College akasema ni kitu ambacho hakiwezi kuja kutokea tena, hivyo akamtakia tu maisha mema na kila laheri. Lakini kuhusu swala la kurudiana ni kitu ambacho hakiwezi kuja kutokea tena. Baada ya hapo ikabidi aingie kwenye gari na kuondoka. Hey, Stani ilimpiga piga kwenye utosi. Mjomba ameingia kwenye gari yake analia lia kama mtoto. I hope utakuwa umejifunza kitu. Na maneno ya wahenga yanasema, mtaka yote kwa pupa basi ukosa yote.
Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.